Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ashura alikuwa akifua nguo zake za shule. Wakati huo Ashura alikuwa yuko form 1 anaelekea kwenda form 2. Wakati anafua nguo zake za shule, alisikia simu ndani ya mama yake ikiita, kwani mama yake alikwenda kisimani kuchota maji. Ndipo Ashura aliona bora akaangalie ni nani anayepiga simu hiyo ya mama yake, kwani ni kawaida tu kwa Ashura kushika simu ya mama yake. Basi Ashura alipokwenda kuangalia katika simu ile ya mama yake, akaona namba ya babake mdogo ajulikanaye kwa jina la Jagabule inaita. Hivyo Ashura akaona si nidhamu kuipokea simu ya baba yake mdogo, ni bora amsubirie mama yake arudi. Basi Ashura alitoka nje na kuendelea kufanya shughuli zake za kufua uniform zake. Ile simu ikawa inaendelea tena kuita kwa mara nyingine. Ashura aliona sasa hii ni kero, hebu ngoja kwanza niende nikaipokee. Kabla Ashura hajaelekea huko kwenda kupokea, wakati anaacha kuzifua nguo zake na kutaka kuingia ndani, ndipo mama yake alikuwa amekwisha rudi kutoka kisimani. Ashura akaanza kumwambia mama yake, "Mama, simu yako imeita kweli? Imeita kweli kweli mama. Hebu naomba uende ukaongee naye kwanza." Imeita. Aya, ngoja basi kwanza nikaiangalie mwanangu, maana nimechoka hapa na maji kisimani kuna foleni bara. Yaani wewe acha tu mwanangu. Basi mama yake na Ashura akaingia ndani na kuichukua ile simu, ndipo akaona shemeji yake mzee Jagabule anapiga. Mama yake na Ashura akapokea simu ile, akaanza kumsikia mzee Jagabule akiongea huku akilia.
Shemeji, shemeji ujikaze tu shemeji.
Niambie basi shemeji, kuna nini sasa? Unaniambia nijikaze tu bila sababu jamani? Niambie basi kuna nini nijue.
Hapana shemeji, jikaze, jikaze shemeji.
Bwana, mimi nitakata simu yenyewe sasa. Mbona unaniambia sasa kilichopo huko? Eh? Mimi naona unanichanganya wewe.
Hapana shemeji, kaka amepata ajali wakati anaelekea Mbeya. Amekugongana uso kwa uso na Fuso. Yesi alikuwa yuko kwenye Scania. Ai.
Akakata simu. Mama yake na Ashura akaanza kulia. Ashura alipokuwa nje naye alishtuka. "Mama, kuna nini tena?" Naye Ashura akaingia ndani na kumwangalia mama yake huku akilia. Kwenda pale mama yake akawa amedondoka chini sebleni pale amezimia. Ashura ameona sasa hii ni hatari sana. Hebu ngoja nichukue simu niangalie kitu gani kilichotokea. Ashura alishika simu huku mikono yake ikitetemeka kwa kutokujua kitu gani kimejitokeza. Hapo Ashura alishangazwa sana. Mara kidogo akaona meseji iliyotumwa na baba yake mdogo mzee Jagabule ya kuwa kwamba baba yake na Ashura amekwisha fariki kwa ajali ya gari, kwani Ashura baba yake alikuwa ni dereva wa malori. Basi Ashura alivyoona ile meseji alianza kububujikwa na machozi na kulia sana kiasi kwamba alishindwa afanye nini. Mara kidogo majirani wakaanza kusikia kelele hizo na kujongea kwa kina Ashura na kuanza kuangalia na kuuliza kipi kimetokea. Ndipo Ashura alijitahidi kadri ya uwezo wake, ingawa alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini aliwajibu majirani hao kwa kuwaambia kwamba baba yake amekwisha fariki.
Odi, odi humu ndani.
Karibu.
Karibu.
Odi jamani.
Karibu. Karibu. Nani? Mzalugawa. Karibu. We acha tu. Baba ameniacha mimi. Baba ameondoka kati mimi namhitaji. Baba mimi sijamaliza shule baba. Hata nisomesha nani mimi baba?
Sasa sikiliza Ashura. Usikufuru kiasi hicho kwa sababu haya ni maisha tu, na mwisho wa binadamu wote unawaona hapa ni kufa. Hivyo kikubwa ni kushukuru na kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mzee wetu. Sawa?
Sawa, lakini ni ngumu sana kuamini kwa kweli.
Mama yako amekwenda wapi?
Mama kaingia chumbani huko, hata hajiwezi. Alizimia hapa. Baadaye nikamwagia maji, akainuka. Alivyoinuka akaingia chumbani.
Basi sawa. Naomba unisikilize mwanangu. Sasa hivi kaza moyo kwa sababu uko wewe na mama yako. Ukizingatia wewe ni mtoto wa pekee kwa mama yako. Hivyo nakuomba utulie, mimi nitakwenda nje kwa ajili ya kuambia wengine ili tujue tunafanyaje maandalizi ya mazishi.
Sawa, nimekuelewa baba.
Basi yule mzee akatoka zake nje, na baadaye wa mama kama unavyojua tena, majirani wakaanza kujiongea na kuingia kwa kina Ashura na kuwataka pole na kusikitishwa na taarifa za msiba. Msiba ulikuwa mzito kwa upande wa Ashura kwa sababu Ashura ndio kwanza alikuwa form 1 akielekea form 2. Hivyo alikuwa na wakati mgumu sana, na ukizingatia Ashura ni mtoto wa pekee kwa mama yake na baba yake. Basi mazishi yakafanyika pale, majirani wakahudhuria mazishi yale, wakazika na matanga yakaisha, na masiku yakaendelea kupita. Basi Ashura akabidi aanze kuzoea mazingira ya kutokuwa na baba. Wakati huo mama yake naye amekwisha maliza eda, lakini baba yao aliwaachia kibanda cha vyumba vitatu na valanda, yani chumba tatu na sitting room, kwani tumezoea kusema hivyo. Basi maisha yalianza kuwa magumu kwa upande wa Ashura na mama yake. Kwa kawaida Ashura alikuwa akipewa shilingi 3,000 kwa ajili ya matumizi ya shuleni kila siku iendaye kwa Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa bajeti ya baba yake juu ya mwanaye kipenzi huyo Ashura. Ashura alikuwa akipewa 1,000 kwa ajili ya tuition, 2,000 kwa ajili ya matumizi mengine, nauli pamoja na udambwi udambwi. Kama unavyojua tena mpenzi msikilizaji, maisha ya bongo yalivyo. Basi hiyo ndio ilikuwa hali ya kawaida kwa upande wa marehemu baba yake Ashura, akimkabidhi Ashura kama matumizi yake ya shuleni. Basi hali ile sasa baada ya kutokea, Ashura alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alilazimika kuamka saa 9:30 usiku na kujiandaa kwa ajili ya kutembea na mguu kuelekea shuleni. Ashura alifanya hivyo ndani ya wiki moja hivi, lakini alikiona cha mtema kuni, kwani umbali kutoka anapoishi mpaka shuleni, sema la ukweli, ni mbali sana. Lakini Ashura alikuwa akitembea huku akiwa anawaza sana, akimwaza marehemu baba yake. Maisha ya mama yake Ashura yalianza kuwa ni kizungumkuti, kwani alikuwa akitumia zile pesa alizopewa kwa ajili ya msiba, yaani rambirambi, na hakuweza kufanya lingine lolote. Alikuwa anajaribu kufikiria nini cha kufanya ili mradi maisha yake yaende. Ukizingatia mahala pa kuweka ubavu alikwisha achiwa na mumewe huyo. Basi maisha yakaenda hivyo. Ashura Ikawa kama kawaida yake anachapa ngonde, yani anachapa rapa kutoka nyumbani kuelekea shuleni. Hiyo ndiyo ilikuwa desturi yake. Ashura pale shuleni alikuwa na marafiki zake watatu, marafiki zake vipenzi kabisa. Rafiki yake wa kwanza alikuwa anajulikana kwa jina la Ana, wa pili Teddy na watatu alikuwa anajulikana kwa jina la Zena. Marafiki zake hawa walimpenda sana Ashura kabla na baada ya kufiwa na baba yake, kwani kila mtu anajua uchungu wa mzazi. Basi marafiki hawa walikuwa wakijaribu kadri ya uwezo wao kumlaki Ashura ili mradi apunguze mawazo ya kumwaza marehemu baba yake huyo. Basi kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Ashura alikuwa anajisaulisha, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamkumbusha sana kumkumbuka baba yake ni ile nauli ya shilingi 3,000 aliyokuwa akipewa kila siku. Basi siku moja wakati wako darasani, Ana, Teddy pamoja na Zena na Ashura, kwani hao ndio waliokuwa marafiki wanaokaa katika dawati moja. Ilipofika mida ya saa 4 hivi, kengele ya mapumziko ilipogonga, ndipo Ashura na marafiki zake wakatoka nje kwa ajili ya kwenda kutafuta kifungua kinywa. Kwa kawaida, kama unavyojua tena madada hawa ni masestadu fulani hivi, wako form 2 tena, basi hutembea na kwenda kutafuta sehemu ambapo chipsi hupatikana. Basi wakawa wanatoka mpaka kwenda katika kile kibanda cha chipsi, sehemu ambapo chipsi huuzwa. Hivyo mabesti hao walikuwa wanakwenda na kununua chipsi hizo kwa pamoja na kula. Kwa kawaida yao huwa wanafanya mchango wa pesa, hivyo kila mmoja hutoa shilingi 1,000. Lakini kwa kipindi hicho, kabla ya kifo cha baba yake Ashura, alikuwa anamudu vizuri tu, na anatoa 1,000 na pesa nyingine anapata kinywaji. Lakini Ashura baada ya kifo cha baba yake hakuweza kabisa kumudu donation hiyo, yani mchango huo wa chakula. Hali ilikuwa ngumu kiasi hicho kwa upande wake. Basi wale wadada walipokwenda kwenye chipsi na kufanya donation, kwa bahati mbaya kama ilivyo kawaida, Ashura tena ana wa kumpa pesa, hivyo alishindwa kutoa donation, na rafiki zake walikuwa wakichanga na Ashura akidoea chipsi hizo aliyakuwa hajachangia hata shilingi 10. Hayo ndiyo ilikuwa maisha ya Ashura baada ya baba yake kufariki. Siku moja wakati Ashura anakula zile chipsi ambazo walichanga marafiki zake, baadhi ya marafiki zake hasa hususan Ana na Teddy hawakupenda kile kitendo cha Ashura kula chakula kile bila ya kuchanga. Hivyo walikuwa wanakubaliana naye, lakini wanapoondoka wakiwa peke yao huteta. Ana shoga yangu, Ashura anakwambia tangu afiwe na baba yake, acha kama ilivyo. Kila siku tukinunua chips achange shilingi 100. Kwani 100 hata uko kwao, kwani hana ndugu? Apewi? Lakini nikwambie kitu. Nikwambie kitu, Teddy. Ni kweli tunachokisema, lakini mimi Ashura naijua familia yake. Unajua baba yake ndo alikuwa mpambanaji, lakini pale mama yake ndo hivyo tena. Sasa hivi ndo nimemwona pale analimalima sijui vitembele, maskini ya Mungu, anapanga mafungu pale. Wewe unadhani anaweza akapewa pesa matumizi kwa kweli? Tuweni na huruma. Ni kweli unachosema, tuwe na huruma, lakini nikuulize jambo kidogo. Tutamlea hivi mpaka lini? Na sisi pia tuna wazazi wetu, na wazazi wetu wanatupa hizo pesa kwa ajili ya matumizi ili shule tuelewe. Sasa kila siku tutakuwa tunambeba yeye tu kweli jamani? Eti Ana. Unafikiri ni sahihi hivyo? Shoga yangu mi bwana Sina cha kusema tena kwa sababu najua haya ni maisha tu. Chochote kinaweza katokea wakati wowote. Mimi mwenzangu nitachoka. Mimi naona sasa mapumziko sasa hivi kila mtu ajitegemee, au unaonaje? Haya. Kama mtaamua hivyo mimi nitakuwa sina namna tena. Itabidi nifanye tu hivyo, lakini Ashura yeye atakula wapi sasa? Bwana, mimi kuanzia kesho hapa bora nibaki mwenyewe tu. Kila mtu angalie ustaarabu wake. Shua siwezi. Kila siku nambeba yeye tu jamani. Nimechoka mimi. Hiyo ndio ilikuwa mazungumzo baina ya Ana na Teddy. Wakati huo Zena alikuwa hayupo katika maeneo hayo. Alikuwa yuko darasani anamalizia kuandika homework yake kwa sababu alikuwa hakuandika homework hiyo jana usiku. Basi muda wa darasani ukafika na siku hiyo ikaisha, kila mmoja akaparaganyika na kuelekea nyumbani kwake. Kama ilivyo ada, wale wengine huenda stendi na kupanda daladala kwa ajili ya kuwahi majumbani kwao. Lakini Ashura ikifika muda wa kutoka, fikra za baba yake humjia kwa sababu hana sapoti yoyote ile. Huanza kupiga ngondi, na sehemu ilikuwa ni mbali kweli kweli. Ni mwendo wa miguu kama masaa 3 hivi na nusu. Ashura alikuwa na wakati mgumu sana binti huyo. Basi mambo yakaenda hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Ashura alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Hata darasani performance yake haikuwa nzuri kwa kweli. Basi maisha ya Ashura yakawa hivyo. Siku moja walipokuwa darasani wanasoma, mwalimu akiwaelekeza somo la hisabati. Walipomaliza ndipo kengele ya kwenda mapumziko kama ilivyo ada ikagongwa. Lakini baada ya kengele hiyo ya mapumziko, Ana, Teddy pamoja na Zena walitoka na Ashura akafuata nyuma kama ilivyo kawaida, mzee wa kudoea. Basi mara kidogo Teddy akakata njia yake na kuanza kuwaambia mashoga zake, jamani, mimi leo simo kwenye mchango wenu, naenda kujienjoy mwenyewe pale, nataka nikale nani zile kacholi. Sina mchango na mtu leo, kila mtu ajitegemee. Maneno yale Ashura yalimchoma sana ndani ya moyo. Alijihisi kuwa Teddy anamwambia yeye kwamba kila mtu ajitegemee, na kweli si uongo. Ashura hakuwa na chochote kile cha kuchangia. Alikuwa na wakati mgumu, hakujua kitu gani kinakwenda. Da, Ashura alibaki kuinama chini tu na kushangaa kitu gani afanye. Basi Ana kwa aibu sana alishindwa kumjibu Teddy. Aligeuza macho kumtazama Zena na kumtazama Ashura na kuambia, twendeni mashoga zangu. Basi walipofika pale kwenye chipsi, Ashura bado alikuwa na maumivu makali sana juu ya maneno ya Teddy. Hivyo Ashura alichukua kiti, alikaa pembeni kabisa, huku machozi yakimbubujika akimwaza marehemu baba yake. Kwa kuwa aliwaza sana. Ana na Zena walimwonea huruma, lakini muuza chipsi naye aliwauliza, eti kina dada, mbona yule mwenzenu yuko peke yake? Yule mwenzenu naona yuko peke yake pale, alafu kama analia vile, ana tatizo gani? Kaka, we fanya yako, hebu fanya biashara kwanza. Masuala ya yule kulia hebu achana nayo, alizungumza Zena. Wakati huo Ana alimwambia, kaka makubwa, yani nikikwambia we acha tu. Yule amefiwa na baba yake, huu unapata mwezi wa 5 ama 6 hivi. Lakini baba yake huyo ndio alikuwa akimsaidia kila kitu, nauli ya kuja shule, hela ya kutumia na kila kitu. Kwa hiyo sisi tunavyokuja kununua hivi, maskini anawaza mbali sana, hasa anamwaza baba yake. Aha, kumbe. Da. Basi poa, anaitwa nani yule? Yule anaitwa Ashura shogangu.
Anaitwa Ashura muuza chips, mimi nakwambia yule anaitwa Ashura. Unielewe? Hapana. Nilikuwa na mawazo kidogo. Si unajua tena kuna menya viazi na nini. Umenielewa? Sawa, nimekuelewa, sijali. Basi Ashura alivyokaa pembeni pale anabubujikwa na machozi, yule muuza chipsi ajulikanaye kwa jina la Abduli alikuwa pale ni kama msaidizi wa kaka yake ambaye anaitwa Musa, ndiye aliyekuwa mwenye ofisi hiyo ya kuuza chipsi. Musa alikuwa na ofisi ya chipsi na ndiyo alikuwa akiuza chipsi hapo. Lakini msaidizi wake alimchukua mdogo wake kutoka kijijini huko ajulikanaye kwa jina la Abduli. Abduli alikuwa ni kijana handsome mwenye muonekano mzuri kwa kweli, na alikuwa ni kijana ambaye mpambanaji, anajituma sana. Yaani kwenye ishu ya kupambana kuhusu maisha kwake sio ishu kwa kweli, anapambana kadri ya uwezo wake. Basi mambo yakaenda hivyo, wakala chipsi zao pale, na kama kawaida kwa siku ile waliona aibu na kumpatia Ashura kidogo. Ashura alikula huko na bubujiko na machozi na kunywa maji pale huku machozi yakimbubujika.
Baba. Baba, mimi nakukumbuka baba. Mimi wakuteseka hivi leo. Mimi wakukosa hata hela ya kununua chipsi. Mungu we, nistiri kwa namna ambayo we unaweza.
Hayo ndio maneno aliyokuwa akizungumza Ashura, akizungumza juu ya msiba usiomwisha katika mwili wake. Aliwaza sana na hata kuenjoy masomo yenyewe. Aliona bora angekufa yeye abaki baba yake. Lakini pia aliona dunia kama matatizo kwake. Aliona dunia ni kama mzigo wa mlima Kilimanjaro uliowekwa katika mgongo wake. Alikuwa na wakati mgumu sana. Basi alivyomaliza hapo akaelekea darasani, lakini Ashura hakuwa na hali nzuri kwa kweli. Wakaenda zao na kuendelea na masomo. Siku ile ikaisha na kila mmoja akashika njia yake na kuelekea nyumbani kwake. Kama ilivyo ada tu, muda wa kutoka Ashura anakuwa na mawazo sana. Anawaza kiasi cha kutosha kuwaza kwamba natembea na mguu mpaka nyumbani, hali ya kuwa wenzangu wanapanda magari. Basi Ashura anaelekea nyumbani mpaka kwa mama yake. Alipofika nyumbani siku hiyo alimkuta mama yake amebandika nyama nusu. Ashura alianza kushangaa kidogo na kumuuliza,
"Mama, mbona jikoni naona kuna nyama?"
Ndiyo mwanangu, ndiyo. Unachoshangaa nini sasa?
Hapana, maana sijui mwezi wa 7 huu hatujawahi kula hata dagaa lenye shombo. Kila siku kisamvu na chuma hapo nyuma tunakula, sijui mlenda tunakula. Ehe, niambie basi shogangu, hiyo nyama leo umepata wapi?
Mtoto mbea wewe. Ngoja nikwambie jambo basi. Nilikwenda hapo nyumba jirani hapo. Kulikuwa na katafrija kidogo, walikuwa wanafanya kama hakika fulani hivi ya mtoto wao. Hivyo kutokana yule mzee ananifahamu mimi vizuri na aliishi vizuri na marehemu baba yako. Akaniambia basi nichukue vinyama nusu. Ndio nikavichukua, nikaja vingine nimevikausha nimeviweka kule vya akiba. Naona tutakula hata kesho kutwa.
Mama naye kwa bajeti zako wewe. Haya, ngoja tu enjoy zetu leo.
Hayo ndio ilikuwa mazungumzo baina ya Ashura na mama yake wakijifariji. Basi kesho yake ikafika na wakaanza kuelekea shuleni ilivyo kawaida. Kila mmoja alifika shuleni kwa wakati, lakini Ashura mara nyingi alikuwa akichelewa muda kidogo. Lakini yote ni kwa sababu tu hana pesa ya nauli. Na kutembea kila siku, kusema la ukweli, inachosha.
Basi siku hiyo Ashura alifika pale shuleni ikiwa mida kama ya saa 3 hivi. Wakati huo mwalimu wa hisabati alikwisha ingia, alikuwa ni mwalimu Luoga. Alikwisha ingia darasani. Mwalimu yule alipofika darasani anaendelea na masomo, ndipo Ashura alipogonga mlango na kutaka kuingia. Mwalimu Luoga alikuwa ni mwalimu alioletwa katika shule ile kwa uhamisho, hivyo hajui chochote kuhusu changamoto za Ashura. Basi alianza kumuita Ashura. We njoo hapa. Njoo hapa nakwambia. Hivi huu ndo muda wa kufika shuleni ama? Unanitania hivi, unanifahamu mimi wewe? Unaniona ni mwalimu mgeni? Sasa ngoja, naomba ulale hapo nikutandike viboko vyako. Mwalimu, da, mimi nimechelewa leo kuamka mwalimu. Swala la wewe kuchelewa kuamka mimi linanihusu nini sasa? Hebu lala hapo nikutie viboko vyako hapa. Basi Ashura kwa unyonge akalala na akapigwa fimbo 3. Ashura akarudi katika dawati lake. Lakini Ashura alikuwa analia sana. Anajua yote haya kutokana sina nauli ya kuja na kupanda basi kuwahi shuleni. Lakini yote haya yametokana na kifo cha baba yangu. Ashura aliwaza sana. Basi muda ukafika, mwalimu akaendelea na masomo. Kutoka hapo kengele ya saa 4 ikagonga, ndipo wale rafiki zake na Ashura, Ana, Teddy pamoja na Zena, siku hiyo walikuwa kitu kimoja, yani waligoma kutoka kabisa mapumziko ili waone Ashura atafanyaje. Kama unavyojua tena binadamu huwa mara nyingi tunahisi tatizo la mwenzio sio lako, ni lake tu. Basi ilipofika muda ule saa 4, Ashura akaona mashoga zake hawainuki kwenda mapumziko. Ashura akaona hakuna shida, akatoka zake na kuelekea nje pale karibu na kile kibanda cha muuza chipsi. Ndipo Ashura alikaa chini na kuinama kushika tama na kuwaza. Alipofika pale, yule kijana Abduli ambaye anamsaidia kaka yake kazi, ambaye kaka yake anaitwa Musa. Abduli ni kama msaidizi wake pale, yani mdogo wake na Musa. Akamwangalia, akamwona Ashura yuko pale ameinama na yuko peke yake. Abduli alishukwa na moyo wa imani, kwani wakati huo kaka yake alikuwa hayupo. Na mara nyingi Musa anamwamini sana Abduli kwa ajili ya biashara pale, hivyo mara nyingi anakuwa hayupo. Basi Abduli akatoka zake pale, akapima chipsi kama sahani 2 hivi, akaenda dukani akanunua soda, na baada ya hapo akachukua na maji akatia kachumbali vizuri pamoja na mishikaki, akatia katika mfuko na kwenda kumpelekea Ashura. Alipofika pale, Ashura alikuwa amejinamia, akaanza kumshtua. Alo, Ashura, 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 amka, mbona umejinamia hivyo? Bwana, nimepata na usingizi. Unajua jana mimi sikulala usiku, nilikuwa napitia pitia tu masomo. Wewe acha tu. Dunia hii. Tani nikwambie kitu Ashura, mimi nina kazi pale na kazi nyingi ya kufanya. Naomba mfuko uchukue ukale na wewe, sawa? Mashoga zako leo wako wapi? Mimi nimewacha darasani, sijajua wanafanya nini. Okay, anyway, basi chukua mfuko na wewe nenda kale Ashura, usijali. Hayo ni yote maisha tu, usijali. Hata mimi pia nilipitia maisha hayo. Kwa hiyo usijali Ashura, sawa? Sawa, nimekuelewa. Asante. Mungu akubariki, akufungulie biashara yako. Amin. Abduli aliondoka na kuwahi kuelekea na kuendelea na kazi yake. Alikuwa hana shaka yoyote Abduli, kwa kuwa alikuwa na moyo mnyofu kabisa. Basi Ashura alichukua mfuko ule na kuelekea darasani.
Na alipofika darasani ndiko alikokuta rafiki zake wanashangaa amebeba mfuko. Wakaanza kubonyezana. Jamani, oneni maajabu leo. Kabeba mfuko, sijui kabeba nini mre jamani. Teddy akawa anambonyeza Zena. Zena akasema, makubwa, tuone kwanza kuna nini sijui. Ana akasema, haya, staajabu Musa uona ya Firauni. Ngoja tuone. Basi Ashura akaenda mpaka pale katika dawati ambao wanashare, akaanza kutoa vile vitu. Sema la kweli ile michipsi ilikuwa imenona kweli kweli, maana yule jamaa kama hajapima vile alichota. Na ile mishikaki ilikuwa sio ya bei poa, pamoja na soda ile. Ashura hakuwa na roho mbaya kwa kweli. Aliwaambia, jamani mashoga zangu, karibuni. Wale wakaanza kutazamana uso. Wakashtushwa, leo kapata wapi mzigo huu wa kununua michipsi yote hii? Lakini kama unavyojua tena watu wanafiki, wakaanza kucheka pale na kuanza kula. Basi wakala mchipsi ile, na Ashura akawaambia, basi naombeni chupa zenu na mimi niwatilie hii soda kidogo kidogo tuonje, tuenjoy wote. Wakasema, hapana, we kunywa tu, kunywa tu kwa kweli. Basi siku hiyo ikaisha na muda wa kwenda nyumbani ukafikia, wakaelekea nyumbani kila mmoja wao. Ashura kabla hajakwenda nyumbani kama ilivyo kawaida yake kwenda na mguu, alienda kwa yule kaka Abduli na kwenda kumshukuru kwa kile ambacho alichomfanyia. Abduli, nashukuru sana, asante. Asante sana. Asante sana. Yani Mungu akubariki, akufungulie na kufanyia kila lililo la heri Abduli. Umenielewa? Amin. Amin. Nimekuelewa. Usijali, ni mambo ya kawaida tu. Lakini Ashura alikuwa ni binti mmoja mrembo sana. Binti ambaye akitembea ana hipsi, ana shepu, ana shingo, ana macho. Mashallah. Alikuwa si binti wa kawaida kawaida tu kama ambavyo unavyofahamu. Basi wakati Ashura anaondoka taratibu, Abduli akawa anamkodolea macho pale. Akasema, mfiwa naye mtu. Ah, hatari sana hii. Mtoto kumbe mzuri huyu. Ana mvuto kiasi hichi. Ah, angalia figa ile. Ah, we. Simwachi yule. Tamwachaje kwa mfano? Hapana, kesho yule nitajua ningie na idea. Kesho nakwambia namwekea kuku. Abduli akawa akizungumza peke yake maneno hayo, akishaanza kumtamani Ashura. Ashura akatokomea huko na kuelekea nyumbani. Mungu si Asumani, kesho yake ikafika na wanafunzi wakarejea kama ilivyo kawaida kurejea mashuleni. Kama kawaida, Ashura akitokea katika njia yake ambayo anatokeaga kila siku. Na Abduli katika fikra zake, kwa sababu kibanda chake cha chipsi hufungua mida ya saa 5, saa 4 na nusu, aliona ni bora amvizie somewhere hivi ili akipita apate kumsalimia na kueleza analolihisi. Basi Ashura wakati anatokeza hivi akakutana uso kwa uso na Abduli. Kumbe Abduli eneo lile alijibanza tu, kwa kuwa anajua hii ni njia ya Ashura, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwake kupita. Abduli, mambo? Safi tu Ashura, naona unaelekea shule. Ndiyo, naelekea shule Abduli. Mbona uko hapa saa hizi? Ah, hamna, nilikuwa tu kuna jamaa hapa namsubiria. Na hivyo sija ndo namsubiria, sijui yuko Kariakoo, sijui yuko wapi. Basi mimi nawahi masomo Abduli. Kazi njema. Akawa anamwangalia Abduli huku akitabasamu. Hali ile Abduli ilimshangaza kidogo, kwa sababu naye Abduli ni handsome.
Wakaangaliana kama sekunde 30 hivi. Ashura naye akaingiwa na ubinadamu. Akaona Abduli naye ni mtu. Haya. Wakati Ashura anaelekea miguu mitatu kumwacha Abduli kutoka pale alipo, ndipo Abduli alimuita Ashura. Ashura, Ashura, samani, njoo kwanza. Ashura alisimama na kugeuka nyuma na akapiga hatua tatu kumwelekea Abduli. Kisha akaenda kumsikiliza. Abduli akaanza kumwelezea. Ashura, nisikilize kwanza rafiki yangu. Mimi nitakupa namba zangu za simu, naomba mida ya usiku au saa moja moja hivi utafute simu yoyote ile ambayo unaiamini basi unitafute, sawa? Ashura akamwambia, mimi bwana simu sina, alafu hebu nipe hizo namba, labda nitajaribu katika simu ya mama. Basi sawa. Chukua tu namba hizi uende. Basi Ashura akachukua ile namba na kuelekea darasani. Kama unavyojua tena wanafunzi wa sekondari muda unayoyoma hapo tena Ashura ndipo anaelekea form 3 katika darasa ambalo gumu kweli kweli, darasa ambalo linahitaji tuition, linahitaji maandalizi makubwa sana. Basi Ashura akaendelea na darasa kama ilivyo kawaida na kukutana na mashoga zake kule. Kama ilivyo ada, mida ya saa 4 kengele ikagonga kwa mara nyingine. Basi wote wakatoka kwa pamoja. Zena, Ana, Teddy pamoja na Ashura hawakuongozana. Kila mmoja sasa amejigawa mwenyewe na makutano tutakutana darasani. Basi kama ilivyo ada, Abduli siku hiyo alikaanga kuku nusu na kuweka michipsi ya kwenda, mitomato, mikachumbari, kachumbali na kadhalika. Akaitia kwenye mfuko, akanunua na soda aina ya Mirinda nyeusi, akaiweka katika mfuko ule. Na kuna mwanafunzi wa shule ya msingi jirani na sekondari hiyo alikuwa akipita hivyo, Abduli akamwita na kumwagiza, "Wedogo, wedogo, njoo hapa."
Nani, mimi?
E, ndiyo wewe.
Aya, nakuja. Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Unatoka shule saizi?
Ndio, natoka shule sasa naenda nyumbani.
Na okay, chukua mfuko kampeleke mdada yule alokaa chini ya mti pale.
Ah, yule pale alijinamia yule.
E, ndio huyo huyo.
Ah, sawa.
Alafu ishi 500 chukua wewe kanunua juisi, sawa?
Asante, asante kaka. Ah, zale mentali leo. Aya, poa kaka.
Basi yule dogo alienda mpaka pale na kumwelekea Ashura alipo na kumshtua.
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mzigo wako nimepanda kaka yule, yule mweupe mweupe yule, handsome yule.
Aha.
Haya.
Ulijuaje kama handsome? Wewe mtoto unapenda mambo makubwa wewe.
Hamna, si unamwona yule kama Alikiba.
Ah, mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Basi kama kawaida Ashura akachukua ule mzigo wake na kufunua. Siku hiyo akakuta makuku, akakuta mambo moto moto mule. Si kawaida. Kuku nusu, chipsi kwa mwanafunzi ambaye anaelekea form 3 au form 3 si masiala. Basi akagonga chakula kile Ashura bila uoga wote, akapiga na mimaji yake pamoja na soda aina ya Mirinda nyeusi. Basi Ashura kile chakula kilimshinda kwa kuwa kilikuwa ni kingi. Hivyo Ashura aliwaza akakichukua chakula kile na kikufunga vizuri, kisha akaweka katika begi lake. Akaendelea kuingia darasani kuendelea na masomo. Basi alipofika darasani, rafiki zake wakaanza kujiuliza maswali. Leo Ashura kala wapi leo?
Mbona siku hizi anatoka anarudi, hatukohoi, hatufanyi chochote tangu tuseme kila mtu ajitegemee, inakuwaje? Teddy huyo anaongea kihelehele huyo, sababu Teddy ana roho ngumu kidogo hapa. Kumradhi wenye majina ya Teddy, simaanishi na nyinyi, hii ni story tu. Basi mambo yakaenda hivyo, wakajadiliana pale, wakaona okay, anyway, atajua mwenyewe wapi kwa kula, ni juu yake, sisi haituhusu. Ndipo wakaelekea kwenye masomo vizuri. Baada ya kumaliza masomo hayo, na kila mtu akaelekea nyumbani kwake. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ulike na udondoshe comment zako. Basi Ashura akaelekea. Tukumbuke Ashura alikuwa ameweka zile chipsi alizopewa na Abduli, aliziweka katika begi, hivyo akawa anaelekea zake huko nyumbani. Sasa ni muda wa kurudi nyumbani. Kama ilivyo kawaida, Ashura ni mtu wa kupiga na mguu tu tangu baba yake mzazi afariki. No nauli babu, hizo chipsi zenyewe anapata kwa msela pale. Basi Ashura akaelekea mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani siku hiyo, alimkuta mama yake amechuma matembele ya kuuza, lakini mengine amechemsha kama mboga na kumsubiri Ashura wakanunua unga robo wapate kula. Ashura alichukua begi lake akaweka ndani, alijisahau kabisa kama katika begi aliacha chipsi, kuku na kila kitu. Hivyo akaanza pale kumsaidia mama yake, akaosha vyombo, akachukua na akapika ugali pamoja na yale matembele, wakaanza kuyala. Kama unavyojua ugali wa moto na matembele ukiwa na njaa, sio swala dogo. Baada ya kumega matonge mawili matatu hivi, Ashura kumbukumbu ikamjia kuwa katika begi lake alibakisha chipsi kuku ambazo zilimshinda akiwa shuleni. Ndipo akakurupuka pale walipokuwa wakila na mama yake, akaingia ndani. Mama yake alishtuka sana, akamuuliza, "We mbona unakimbia kimbia ovyo ovyo? Nini tena eh?" Tulia mama, tulia. Tulia nikuonyeshe. Na we naye unionyeshe nini bwana we? Njoo tu hapa bwana. Ashura akatoka na kile kifuko. Alipofika pale akakifungua. Alipokifungua, ilibaki sehemu ya kidari pamoja na chipsi na mitomato tomato na mikachumbali kachumbali ile. Kama unavyojua tena maisha magumu, alafu naishi na mzazi wa kike ambaye hali yake ni ngumu, unategemea nini tena hapo? Basi mama yake na Ashura akashtushwa kidogo. Wakati huo Ashura yuko form 3 sasa. Kamwambia, "He Ashura, mwanangu, umepata wapi hizi chipsi?" Ashura akamwambia, "Mama, ni story ndefu nikianza kukupa. Yaani hizi chipsi aliyenipa huyo ananisaidia sana." Mama yake akamwambia, "He, anakusaidiaje? Uko form 3 mwanangu wewe. Usije ukaniletea mimba hapa, baba zako wadogo huko kijijini wakaanza kutoka na mapanga na wakasema nimeshindwa kukulea. Mwanangu, mwanangu Ashura, nisikilize, kuwa makini dunia hii, baba yako hayupo." Mama, mbona umefika mbali sana eh? Kwani wewe unafikiria nini? Mimi mbona kawaida tu, mkaka amenipa tu. Unaanza basi. Lakini mwanangu, ngoja nikupe siri sasa. Hata mimi mwenyewe kipindi niko shule babako alikuwa ananimendea mendea kipindi niko darasa la 6. Lakini nilijikuwa najikinga. Nilikuwa nachoma visindano na kula vidonge nisipate ujauzito. Sasa nikwambie kitu. Niambie mamangu. Nakwambia kitu kimoja, kama huyo unaona anakusaidia, basi upange siku uje naye hapa niongee naye vizuri, Ili asikupe ujauzito kwa sababu we ni mtoto wa kike. Mlindane hivyo hivyo, ingawa shuleni wanakataza sana kuwa na mahusiano ukiwa form 3, form ngapi mpaka ufike chuo. Lakini kutokana na hali zetu, kama anakusaidia basi inabidi siku umwite na ndio ongee naye mimi kwa undani zaidi. Wote kwa pamoja niwaambie uhalisia wa maisha yakoje. Alafu ndio mjue sasa nini mnafanya, sawa? Usijali mamangu, nimekusoma. Nimekusoma bi mkubwa. Haya, tujisosomoe mamangu. Basi michipsi ile ikaanza kulika pale na pamoja na ugali na mikuku ile kama ilivyo kawaida, unavyojua tena. Hakuna mtu anapenda kula vibaya. Kila mmoja anapenda kula vizuri. Chakula kile kikaanza kuliwa kama kawaida na chips zile, mitomato na nini. Wakamaliza kula chakula kile. Kutoka hapo kesho yake ikafika, Ashura akaelekea kama ilivyo kawaida kuelekea shuleni. Alipofika katika kona ile ile ya jana alipokutana na Abduli, ndipo alipomkuta tena Abduli. Alimkuta Abduli amekunja sura kidogo siku hiyo. Ashura alishtushwa kidogo na hali ile. Akaona, leo vipi Doni kakunja sura? Abduli, mambo? Poa, vipi? Shwari, mbona leo kama una hasira hasira hivi? Ah, hapana, unazingua. Unajua nini Ashura? Si nimekwambia jana unitafute rafiki yangu, sasa imekuwaje? Toba ilai. Yaani mimi kichwa changu mwenzenu. Si nimesahau. Oh. Kwani ngoja nikwambie kitu Abdul. Unajua leo hatuna masomo mengi kwa sababu leo tuna nini unajua? Tuna testi moja tu. Hivyo sasa tukienda darasani tuna tu kucheza cheza. Si unajua kipindi cha mitihani hiki. Kwa hiyo tuna testi moja ya mida kama saa 6 hivi na nusu. Hebu jaribu kuniambia kwanza ulikuwa unasemaje, kwani lazima tuongee kwenye simu? Ah, sasa hapa watu watatuona rafiki yangu. Tukiongelea hapa watu watatuona. Alafu mambo mengi yataongeleka, si unajua tena wewe mwanafunzi na nini. Usijali basi, sikiliza nakwambia sasa. Tujibane pale pale, watu wakipita huko watuone, tuongee pale. Au unasemaje? Ah, poa. Anaambia besti. Basi wakasogea mpaka pale, ndipo Ashura alianza kumuuliza Abduli. Abduli, naomba uniambie. Sikiliza Ashura, nikwambie rafiki yangu. Najua wewe mtoto mzuri sana. Mimi nimetokea kukupenda. Achilia mbali mambo mengine. Unajua kuna siku moja ile tulikutana pale, ukawa sasa unaondoka kwenda kwenu. Unajua mimi nilikuwa sijawahi hata kukutazama hivi. Basi siku ile nilikaa nikakutazama, du. So poa. Shula we mzuri babu. Ipsi, jicho lako, mwendo wako mtoto. Abduli muongo wewe. Jicho langu limefanyaje sasa? Haya, jicho langu limefanya nini? Yaani kama gololi linazunguka taratibu. Unakumbuka kuna nyimbo moja aliimba Kiuchifu, eh? Kiuchifu ile nyimbo moja naikumbuka ile aliimba, ningekuwa na mabawa ningeluka kama ndege, unipoze moyo wangu, unipoze, unipoze moyo wangu mama, unipoze. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Kwa mwingine sikupenda mama, kwa mwingine sikupenda mama, ni wewe unojali shida zangu. Basi Abduli akacheka sana na kuimba hiyo nyimbo. Ashura akaanza kusema, Abduli, kumbe wewe msanii. Yaani nyimbo umeimba kama yako. Na mimi sasa naanza kukupenda. Kumbe msanii wewe. Nasikiliza, tusiongee maneno mengi. Nikwambie kitu. Jumapili utakuwepo? Ndio. Lakini nikwambie kitu cha kukufurahisha Abduli. Mama nimeongea naye, aliniuliza zile chips za jana zile. Nimepata wapi? Mimi nikamweleza. Akaniambia basi uje naye huyo mkaka.
Kakwambia uje na mimi?
Sio kwa ubaya. Yaani mama alivyosema akasema unajua nyinyi wanafunzi, sasa inabidi ukutane naye, nije niongee naye vizuri hapa, niajenge ili muwepo na urafiki wenu, lakini muhakikishe shule anafanyaje? Mimi nasoma.
Basi hilo limeisha. Kwa hiyo basi Jumapili kama vipi nije hapo, au sio? Kwa sababu Blaza Musa pale Jumapili atakuwepo pale ofisini pale. Umeona? Kwa sababu siku zote zimenipo yeye anaenda kwenye mambo yake mengine. Lakini Jumapili nadhani atakuwepo, alafu mimi nadhani shansome tunaweza tukaenda wote, au unasemaje? Utanifuata hapa, alafu mimi tutachukua tagali hapa au pikipiki takwenda kwa mama, au sio?
Hamna shida. Basi ngoja mimi niwahi. Si nimekwambia leo na testi.
Ndio basi wewe wahi. Lakini kama kawaida saa ngapi njoo uchukue pale mambo yako mazagazaga, si unajua? Leo nikuweke nini matomato tomato matimtimu.
Usisahau kuku waje na mtamu wewe. Wewe acha tu.
Haya, leo nakuwekea mzima. Ujichane ufaidi, au unasemaje?
Mzima, angalia usifilisi duka.
Awe siwezi kufilisika wewe. Basi kama kawaida mazungumzo yao yakaisha. Ashura akaelekea zake darasani na Abduli akaenda zake ofisini. Mambo yalikuwa matamu hivyo. Muda wa shule wa testi ukafika. Ashura akaanza kufanya testi na mashoga zake kama ilivyo kawaida. Wakafanya testi, walivyomaliza wakatoka nje mapumziko. Walivyotoka nje mashoga zake na Ashura, Ana, Teddy pamoja na Zena walikaa kwa pamoja na kuanza kudiskasi mtihani ulikuwaje na ulikwenda vipi. Walivyodiskasi mtihani huo wakapata jibu kwamba mtihani haukuwa mgumu sana wala mwepesi sana. Lakini wakati huo sasa Ashura katika moyo wake kukaanza kuingiwa na amani. Baada ya Abduli kuwa karibu naye, hivyo Ashura alianza kuwa na amani. Kusema la ukweli, Ashura alikuwa na amani sana. Kihakikisha zile shida ndogo ndogo za 2000, 5000, Abduli walikuwa na clear na haikuwa tena tatizo kwa upande wa Ashura. Basi mambo yakaenda hivyo. Walivyokuwa wanafanya discussion yao pale, marafiki wale wa Ashura wakaanza kumhoji Ashura. Shoga yetu, tuna swali nataka tukuulize.
Niulizeni tu, mimi sina tatizo. Swali ambalo tunataka tuulize sisi hapa ni kwamba mbona siku hizi tunaona unabeba sana michipsi mingi, unatoka pale na kifuko, unatoka pale na kifuko, mwenzetu pesa unapata wapi? Na babako amefariki na mamako tunamjua anafanya kazi gani yule ya kupa wewe pesa ununue mikuku hivyo. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Kila mtu mimi naona afuatilie mambo yake, kwa sababu tukianza kufuatilia na hivyo si vizuri. Mbona mimi siwaulizi nyinyi mnaenda kula chips huko, mnaenda kula nini huko? Mimi mbona siwaulizi? Kwa nini nyinyi mnaniuliza mimi?
Huyo alikuwa Teddy kiherehele kumuuliza mwenzie. Unajua binadamu wana wivu sana. Ukimsaidia unamsema, lakini pia akisaidiwa na mwingine unataka kujua kwa nini anasaidiwa. Da, une mtihani kweli kweli. Tena mtihani si wa kawaida. Ni mtihani mzito sana. Basi discussion ile ilifanyika pale, na baadaye hapo kila mmoja alishika njia yake. Wakaondoka. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, hivyo kesho yake hakukuwa na shule. Ashura alibaki nyumbani na kufua nguo zake na kumsaidia mama yake kazi ndogo ndogo. Na ilipofika siku ya Jumapili ndipo Ashura alikuwa na shauku kubwa sana ya kumfuata Abduli ili akamwonyeshe kwa mama yake. Tukumbuke Ashura ni form 3, bado hajamaliza shule. Lakini kwa kuwa anaishi na mzazi wake wa kike haikuwa ni swala gumu hilo. Na baba yake amekwisha tangulia mbele ya haki. Mambo yalikuwa hivyo. Basi Ashura akamwambia mama yake kwamba mimi nakwenda kumfuata Abduli sasa. Mama yake akampa baraka zote. Ashura kama kawaida akaanza safari na kuelekea kumfuata Abduli. Ashura siku hiyo alivunja kabati, alinyuka, vijana wa sasa husema. Alitia vidude hasa, alivaa nguo nzuri yenye kupendeza. Na Ashura kama nilivyosema mwanzo kwamba Ashura yuko vizuri, ana muonekano hasa, ana jicho, ana ipsi, ana kila kile ambacho mwanamke kinamfanya awavutie wavulana ama wanamume. Basi Ashura anacho. Alielekea kule akamkuta Abduli ametia dundo la kisasa. Unajua Abduli nani handsome mmoja hivi, ni brazameni mmoja hivi. Basi amegonga vidude vyake akimsubiri Ashura. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, vijana mkiamua kukutana siku ya kwanza, kila mmoja anachagua lile vazi lake ambalo linavutia sana, ndio analinyuka kwa ajili ya kwenda kutikisa kule. Basi hivyo ndivyo walivyofanya kati ya Abduli pamoja na best yake Ashura. Walipofika pale, Ashura akamuita Abduli. Abduli! We Abduli we! Ah, okay, nishakuona nakuja. Mambo vipi? Ah, poa vipi? Shwari, inakuwaje? Ah, freshi. Nimekuja kufuata saa, kaita pikipiki basi tuwahi kuondoka hapa, tusiuze nyago, si unajua? Ah, poa, haina noma. Wewe boda, njoo hapa mwanangu. Basi Ashura akatangulia kupanda katika pikipiki ile, kisha Abduli naye akapanda nyuma. Wakaelekea kwa mama yake na Ashura. Wakafika mpaka pale. Walipofika pale walimkuta mama yake Ashura amekaa chini kwenye mkeka anawasubiri kwa hamu. Ndipo mama yake Ashura alipomuona Abduli kwa mara ya kwanza. Mama yake Ashura akawa anaongea kimoyomoyo. Akasema, mwanangu ana haki ya kutetemeka, maana mvulana yenyewe naye anavutia huyo. And some boy huyo. Mwanangu naye mtu, urithi wangu. Kimoyomoyo mama Ashura anasema. Akasema, kwa huyo basi mimi naona mwanangu naye anajua kuchagua. Karibu baba, karibu. Karibu sana baba. Karibu baba. Asante mama. Sijui utakaa kwenye stuli hapa, sijui utakaa tu kwenye mkeka. Mi nitakaa tu hapa mama, usiwe na shaka yoyote, sawa? Hapa kwetu bwana, haina haja kukaa kwenye stuli. Utakaa kwenye mkeka we mama yetu bwana. Aya, karibu mwanangu. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Usiwaze, jisikie uko huru. Tufanye mazungumzo sawa mwanangu. Nadhani ujumbe wangu ushaupata kutoka kwa Ashura? Mama nimeupata na hakuna shaka yote. Basi sawa, nimeshakuelewa. Nikuletea sijui kinywaji gani? Hapana mama, mimi sihitaji kinywaji chochote. Mimi sihitaji kinywaji chochote, mimi nipatie tu maji. Maji tu mwanangu. Maji tu, sihitaji chochote kile kingine. Basi sawa, nimekuelewa. Mama Ashura akaingia ndani akachukua maji kwenye kikombe kama ilivyo ada, akamletea Abduli. Abduli akayapiga kwa sababu Abduli naye ni mtoto wa mjini na pia alishawahi kuishi kijijini, kwa hiyo haikuwa shida hata kidogo. Aliyapiga maji yale na mazungumzo yakaanza. Mwanangu, mimi nimekuita hapa na lengo la kukuita hapa, kuna siku huyu mwenzio alileta chips hapa. Nikamwelekeza, nikamwambia unajua wewe mwanangu, siwezi kukuzuia, ushakuwa mkubwa, lakini kumbuka wewe ni mwanafunzi kwa sasa uko form 3, lakini pia kumbuka baba yako amefariki. Sasa ukitaka kujiingiza kwenye mahusiano lazima huyo mtu nimtambue na nijue utajilinda vipi, kwa sababu maisha yamebadilika. Unaweza ukapata ujauzito, ukapoteza elimu yako, alafu mwisho wa siku nikaonekana mimi nimeshindwa kukulea baada ya babako kufa. Hivyo nikamwambia akuite na mimi ndio nimetaka niongee na wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Nakusikiliza mamangu. Abduli, nakukabidhi huyu binti. Huyu binti sio mtundu kabisa. Hajawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote. Mimi mwanangu namkagua. Lakini kwa wewe, kwa jinsi alivyonihadisia na tabia zako, nimekutunuku binti huyu, unilelee, umhudumie, umpe kinachohitajika, nauli ya shule, kama ambavyo unamsaidia kwa sasa. Lakini mwanangu awe mzima, amalize shule, aendelee na masomo mpaka atakapomaliza. Basi muwe mke na mume. Da. Mama, sikutegemea kabisa kama ungesema maneno mazuri kama hayo. Najua mama, ni story ndefu nikianza kukupa jinsi gani ambavyo mimi nilikutana na huyu, lakini naomba itoshe tu kwamba nimepokea maombi yako na nimekuelewa vizuri sana na nimekuelewa nini unamaanisha. Lakini kingine niseme tu mama, mimi nampenda sana Ashura kwa sababu ni binti mpole, ni binti msikivu, ni binti ambaye hana mambo mengi kwa kifupi. Hivyo nimekubaliana na ombi lako na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba Ashura anakuwa katika mazingira mazuri, mazingira ambayo kila mtu atakuja kumshangaa alivyo. Sikufichi mama yangu, mimi nampenda sana Ashura na sina namna, lazima niwe naye. Basi sawa, nimekuelewa, nimekuelewa sana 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 mwanangu. Hivyo nakukabidhi Ashura huyu kuanzia leo awe mpenzi wako, lakini umlinde asome mpaka amalize, muwe mtu na mumewe. Sawa. Ashura mwanangu, umesikia maneno nilomwambia rafiki yako Abduli? Hivyo nahitaji uwe msikivu kwa Abduli. Chochote ambacho atakachokuambia naomba umsikilize na umtii na utekeleze, kwa sababu Abduli ameonyesha moyo wote wa kuwa na wewe na kuhakikisha kwamba unaishi maisha mazuri. Sawa mwanangu? Mama, mimi sina tatizo, na ndio maana nilikwambia mkaka yenyewe hana shida yoyote. Ndio hivyo tu mama yangu. Basi sawa. Abduli. Mwana mama, nimekuelewa. Basi karibu sana hapa, jisikie uko nyumbani. Uwe tayari kuja hapa kwa kila jambo. Kama atakukorofisha basi nijulishe, namba zangu za simu hizo chukua. Akikukorofisha tu nipigie mimi. Akikufanyia jambo lolote nipigie mimi. Kukiwa na jambo lolote nipigie mimi. Sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa mama yangu. Tena nimekuelewa sana. Basi Abduli kutoka hapo akaamua kumwaga mama yake na Ashura na kuondoka zake. Hapo ndipo sasa Abduli akawa huru na kuanza kufanya mambo yake juu ya Ashura. Siku ya Jumatatu ikafika, siku ambayo ya kwenda shule. Ndipo Ashura alipojiandaa vizuri, na wakati huo sasa tabu zimemwisha. Ashura tayari anahudumiwa na Abduli na kupewa nauli bila shaka yoyote. Hivyo alianza kwenda shule kwa kutumia usafiri kama ambavyo baba yake alikuwa hai hapo awali. Mambo yalikwenda hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Ashura anaenda shule kama zamani. Ashura anakula chipsi kuku. Ashura ameanza kuwa kibonge sasa. Ashura ameanza kupendeza na kuvutia. Ashura amependeza na kuvutia na watu kuanza sasa Kumnonea nonea. Basi mahusiano yalianza hivyo, na Abduli akawa anamwambia Ashura kuhusu maisha kiujumla, wapambane ili wafikie malengo yao. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumanne, siku ambaye Ashura alikuwa akitoka shuleni na kwenda kumwaga Abduli kwamba anakwenda nyumbani. Ndipo Abduli alipoanza kumzungumza, yani kuzungumza kwa pamoja na Ashura. Baby, naambia baby wangu,
mi bwana naondoka nyumbani, muda tushamaliza kila kitu pale, lakini nikuombe jambo moja tu, naomba walimu wasijue hapa, sijue mtoto mahusiano yetu, sawa?
Ah, hilo usijali, wewe si wanajua wanakuja kuchukua chips hapa, hakuna tatizo.
Haya, mimi naondoka.
Sawa, basi chukua hii hapa 30,000 kampe mama, mwambie mtanunua unga pale nyumbani ili kidogo wapushpushi, si unajua hali kidogo imekuwa sio nzuri sana.
Basi sawa. Alafu lile swala letu je?
Ah, lile, sikiliza nikwambie kitu. So umesema sasa hivi Simba wanacheza?
Ndio, watakata kama siku 4 hivi mbele. Wakishakata tu nitakushtua.
Basi poa. Basi chukua hela nenda kampe bi mkubwa basi, sawa? Sawa, wakishakata tu hao Simba ni mambo fresh, au sio?
Usijali, itakuwa ndo siku ya kwanza hiyo. Sijawahi unajua.
Ah, usijali, mimi hapa mimi ni fundi babu. Utaelewa tu.
Haya bwana, haya nipe hiyo ile mimi ngoja niwahi.
Basi Ashura akaelekea mpaka nyumbani kwa mama yake baada ya kuipokea ile hela kutoka kwa Abduli na kwenda kumpa mama yake. Ashura alipofika kule alianza kumuita mama yake.
Mama Ashura. Mama. We mama Ashura we.
Na we bwana kelele, unasemaje?
Njoo hapa na surprise yako. Fumba macho.
Na we bali mambo yako ya kunifumbisha fumbisha macho, mimi mtu mzima na we kama akili una. Haya.
Peleka mikono mbele.
Mama Shula akapeleka mikono mbele kama kawaida. Akaichukua ile 30,000 ya Ashura na kumwekea mama yake mikononi na kumwambia maneno yafuatayo.